Naam, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV? Ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vyema kabisa. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani, lakini pia matukio mbalimbali. Ni haki na wajibu wetu kukujulisha, kukufahamisha, kuhakikisha unajulishwa kila kinachoendelea katika ulimwengu wa sasa. Basically katika ulimwengu wa burudani ndiko ambako tunahakikisha kila habari, kila jambo basi halikupiti. Ungana nasi sambamba kwa kusubscribe kwenye YouTube channel ya Hatua TV, kugusa alama ya kengele itakayokujia ili uweze kupata taarifa zote za kila tunachokifanya hapa Hatua TV. Lakini kama kuna ndugu jamaa na rafiki anapitwa na uhondo huu, basi bado pia hujachelewa, unaweza ukashare nasi, unaweza ukashare naye video zetu na ama link ya channel nzima ukamwambia subscribe, huku pia ukimwambia katika mitandao ya kijamii tunapatikana kwa jina la Hatua TV, Instagram Hatua TV, Facebook page yetu inaitwa Hatua TV. So each and everything vinapatikana huko. Moja kati ya jambo kubwa ambalo leo nimekuja nalo, nimekuja kuweka wazi ama kurejesha ule mrejesho juu ya issue ya Esma Platnumz pamoja na Harmonize. Of course tulikuwa tunaichukulia kawaida, lakini ni issue ambayo imekuwa kubwa sana mpaka Esma Platnumz ameamua afunguke ya moyoni, yani kazungumza sasa juu ya kile kinachoendelea. Ikumbuke kwamba watu walipita katika mitandao ya kijamii baada ya kuonekana picha ambazo Mama Dangote amezipost akiwa na familia yake, lakini Esma Platnumz hayupo. Imekuja kuzua gumzo kwamba ametengwa kwa sababu ya Harmonize. Na mbali na hilo, watu wengine wakimzidi wamekuwa wakisisitiza zaidi juu ya mahusiano yao. Nakumbuka kina Mwijaku alisema malipo ni duniani hapa hapa. Esma Platnumz hasikii wala ambiliki kwa Harmonize. Hata yeye mwenyewe kwenye hiyo sauti yake ambayo nimekuandalia hapa anasikika akisema hivyo kwamba mnamfanya sasa anajisikia vibaya, mpaka anafikiria sasa kwamba mbona mnaanza kumuona ama aanze kujiona kama ni mbinafsi, kwa sababu anapenda kusapoti kile ambacho Harmonize na wasanii wengine huwa wanakifanya. Kwa nini Esma ameamua kuja kufunguka haya yote? Of course kaongea mambo mengi na bahati nzuri alikuwa ni Insta live, yani aliingia live katika Instagram account yake. Ni moja kati ya watu ambao wanapenda sana kuingia live na wafuasi wengi pia huwa wanamfuatilia. Alikuwa na huyo shoga yake na wakawa wanazungumza wazi juu ya kile ambacho kinaendelea, na huku akieleza kwamba hapendezwi sana na mambo ambayo wana Instagram wanamzushia, hasa kile kinachokuwa kinaendelea kati yake yeye na Harmonize. Moja kati ya kitu ambacho watu wengi wamesisitiza, na mimi mwenyewe pia mara nyingi mara kadhaa nimekuwa nikikueleza hapa ni juu ya mahusiano yaliyopo kati ya Harmonize na Esma Platnumz. Kiukweli Esma mwenyewe anathibitisha kwamba wamekuwa karibu na Harmonize kwa muda mrefu na wameshare vitu vingi, moments kibao, lakini nadhani haitokuwa na utamu zaidi kama mimi nitakusimulia, isipokuwa Esma Platnumz mwenyewe huyu hapa, msikilize. Twende sambamba kwenye hii video mwanzo mpaka mwisho, utaelewa ni kipi ambacho Esma Platnumz amekuwa akikimaanisha humu ndani na kueleza kwamba hajapendezwa na nini na kwa nini wadau ama watu wanamfanyia kitu kama hicho. Msikilize Esma Platnumz hapa, then tutakuja moja kwa moja kulijadili kwa undani zaidi, mwenyewe akifunguka na kuthibitisha juu ya kile kinachoendelea kati yake yeye na mwanamuziki Bwana Harmonize Tembo Jeshi himself. Msikilize Esma hapa anachokizungumza.
Nikwambia kitu, sijapenda kama wana Insta nilivyokuwa, sijapenda tabia zao.
Sasa nini ndugu yangu?
Rafiki yangu, naomba nikwambie, you know me better. Wewe unanijua zaidi
Sana.
Mashemeji zako unawajua wote
sana.
So yani wana Insta imetokea kipindi sijapenda. Yani wananizushia kitu ambacho sijakipenda kusema ukweli, yani acha tu ninyamaze, tuendelee vitu vingine, ila sijapenda.
Pole na dunia ndugu yangu.
Hamna kitu kinachoendelea chochote, hamna chochote.
Kweli ni kwamba umesema
Eti Esma, mbona hutaki kujibu swali langu? Swali linalosema kwamba mimi I'm single, sina mahusiano, siko katika mahusiano, sina mahusiano na mtu yoyote guys.
Mtafanya sasa tusianze kusapoti watu kwa kuogopa mtu. Ukimsapoti mtu basi utakuwa mpenzi wako. Yaani mtafanya tutakuwa hatuimbi nyimbo za watu, na kwa sababu na pia tukiwa tunafanya hivyo pia watu watahisi sisi ni selfish, eh? Yaani tunajipendelea wenyewe, hatutoi support kwa watu wengine.
Basi uache tukusapoti nyimbo zingine, shoga yangu. Wewe unachagua, sasa ndio nakuchagulia. Achana nayo.
Asante kwa elimu. Naomba tu niondoke wake, naona humo ndani. Nikwambie kitu.
Yes, Esma Platnumz alishindwa kuvumilia kumalizia hiyo live yake kwa sababu watu walimkalia kooni bwana. Kila akizungumza hili watu wanazungumza hili. Kiuhalisia ni wote sasa wakawa wanaamini kwamba wanashindwa kuelewa kile anachokisema kwamba sawa, wanaweza kusema uko single, lakini iko wazi tunajua kwamba uko na Makonde. Na kuna maswali ambayo alikuwa akipita hapo nauliza kwamba sasa kama kweli haupo kwenye mahusiano, hebu tuthibitishie ile sauti ni ya nani? Of course ni kitu ambacho hajakanusha kwamba hajawahi kudate na Harmonize, wala hajathibitisha kama amewahi kudate, isipokuwa amesema yeye hayupo kwenye mahusiano yoyote kwa sasa. She is single na hadate na mtu yoyote. So waja bwana, nadhani kesi ameshaifunga yeye mwenyewe. Hapa hatuna lingine la kujadili. Esma amesema mnamfanya sasa anashindwa kusupport watu wengine. Of course sijapenda kidogo kauli aliyotoa shoga yake kwamba sasa basi inabidi kuna nyimbo zingine usio unazisupport, saizi nitakuwa ninakuchagulia, maana ndo zinazokuleta katika matatizo kama haya. Sasa sidhani kama mtu unaweza ukamchagulia, kwa sababu muziki bwana ni hisia. Huwezi ukasema ni feel kitu unachokifeel wewe, ingawa kuna nyimbo ambazo wote tunatokea kuzipenda kutokana na situations ambazo tunazipitia. Mtu anakuwa kwenye hali ambayo kwa namna moja ama nyingine zinafanana, either yangu inafanana na yako, alafu yako inafanana na ya kwangu. So ni moja kati ya hali ambazo huwa unaweza tukazipitia, mtu akiziimba wote tukapenda kwa pamoja, kuliko ni kumchagulia mtu. Lakini juu ya yote, binafsi nampa big up sana Esma Platnumz kwa sababu amezidi kuwa strong, haja panic wala hajaandika matusi, hajatukana popote pale. Hata watu wanaomsema huwa hajibu, ni ile onyesha kwamba wameshazoea umaarufu na amekomaa kabisa. Kwa upande wa Makonde, yeye mwenyewe saizi hazungumzi lolote kuhusiana na hilo. Yuko busy na maandalizi ya tour yake ambayo anaita Single Boy, I mean Single Boy World Tour 2023 ni moja kati ya hatua yake ambayo anaitarajia kuifanya hivi karibuni. Kwa upande wa Diamond Platnumz, na yeye mwenyewe pia yuko busy na familia na anazidi kuonyesha ni kwa namna gani anafurahia maisha na familia yake. Tumeona juzi hapa tu akiachana na watoto wake kwa maana ya Tiffah pamoja na Prince Nillan ambao walikuja kumtembelea nchini Tanzania na kurudi zao Afrika ya Kusini ambako ndiko wanakoishi, ambako huko ana mjengo wake ambao aliuandaa ama aliununua kwa ajili ya watoto hao. So nini maoni yako ndugu mpenzi mtazamaji? Acha comment hapo chini, then nami nitajibu moja kwa moja, maana Hatua TV iko nawe sambamba popote pale ulipo. Hatua TV with you everywhere.